Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amepokea hati za utambulisho za mabalozi wanne na kufanya nao mazungumzo mafupi Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anatuarifu zaidi.
Katika tukio hilo, Rais Kikwete ameanza kupokea hati ya utambulisho kutoka kwa balozi mteule wa Misri Bwana Yasser Ahmed Aldin El Shawaf, ambapo kabla ya kukabidhi hati yake, kikosi cha brass band kutoka jeshi la polisi kilipiga wimbo wa taifa wa Misri na Tanzania. Rais Kikwete pia amepokea hati ya utambulisho wa balozi mteule wa Israel mwenye makazi yake jijini Nairobi nchini Kenya, Bwana Yahel Vilan, ambaye alifika Ikulu na kukabidhi hati ya utambulisho pamoja na balozi wa Philippines nchini Bwana Bayan Mangibini, ambaye naye makazi yake yako nchini Kenya. Aidha, Rais Kikwete alihitimisha kwa kupokea hati ya utambulisho wa kibalozi kutoka kwa balozi wa Singapore mwenye makazi yake nchini Singapore, Bwana Tao Puyang, ambaye alifika Ikulu na kupokelewa na maafisa waandamizi, ambapo alisaini kitabu na kisha kukabidhi hati ya utambulisho na kufanya mazungumzo ya faragha na Rais Jakaya Kikwete. Kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.